Penzi lenye furaha linatibu majeraha ya zamani. Penzi la furaha halikuumizi kwa visasi, bali linakusaidia kuamini tena baada ya kuvunjwa. Ni mkono unaokuinua, sio kukusukuma chini, lakini msingi wa maisha yenye afya na mafanikio yaliyotele. Mtu mwenye penzi lenye furaha huangaza hata kazini, hata katika familia, hata mtaani, hata anapopita anakuwa na ile glow, anakuwa na ile nuru. Guys, mapenzi mazuri huongeza furaha ya maisha kwa ujumla. Kwa tuzingatie sana hilo. Penzi lenye furaha si la kuombwa, ni la kupokelewa kwa heshima, ni la kutunzwa kwa uaminifu na kuenziwa kwa moyo. Linachosha mioyo ya watu wasioelewa mapenzi ni nini, lakini linachosha moyo, si mapenzi, bali kuna mateso yaliyojificha kwenye kivuli cha mapenzi. So unapochagua penzi, chagua penzi linalokuponya, sio litakalo kuvunja. Eh? Guys, Instagram Diva the Boss, naomba ni follow na uandike comment. Nimegundua kutaja nambari yangu ya simu sio sahihi kwa sababu watu wanakuwa hawaingii kwenye mtandao wa Instagram. Yani wanakuwa watu wanajua nitamtumia Diva message. Sisi tunafanya research kutokana na numbers na views na nini. Kwa karibu sana. So unapokaribia kwenye Lavidavi, mahali ambapo unazungumza mapenzi ya ukweli, basi kuna mengi ya kujifunza. Nimekuelezea kuhusu penzi lenye furaha ambalo halihitaji kelele nyingi sana, and hopefully utakuwa umejifunza, kwa sababu kama unateseka ndani ya mapenzi, kaa chini, jiulize, hii ni furaha au ni kifungo? Like you need to ask yourself, right? Maana mapenzi ya kweli hayakuumizi unanifuatilia, yanakuponya, yanakuinua, yanakukumbatia hata dunia ikikukataa. Penzi lile bado liko pale pale. So unapochagua furaha, chagua mapenzi ambayo yanakuheshimu, yanakufanya roho yako iwe safi, mapenzi yaliyoamua kukuchagua wewe unanisikiliza. Kumbuka hii ni Lavidavi, mimi naitwa Diva, niko hapa kwa ajili yako. Umeona eh? Na uzuri ni kwamba mapenzi yana mambo mengi, kuna stories nzuri ambazo ukizisikiliza about relationship, you end up learning. You really end up learning. You really end up learning.
Lovey Dovey.